Mbunge wa Jimbo la Gando Salim Mussa ameikabidhi rasmi Mamlaka ya Maji Wilaya ya Wete Pemba bomba za kusambazia maji kwa ajili ya wananchi wa kijiji cha Taifu kutokana na tatizo walilokuwa nalo kwa muda mrefu. Aidha, mbunge huyo amesema kuwa wajitokeze kwa wingi katika kuchimba mitaro kwa ajili ya zoezi hilo ili liweze kukamilika kwa wakati ili maji hayo yaweze kutumika kwa haraka ili wananchi hao waweze kufaidika na maji hayo.
Leo tuko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kushirikiana na viongozi wengine tutakabidhi mabomba. Hii ni takriban 70% ya utekelezaji wa hili jambo. Lakini nataka niseme na nitoe wito kama mkurugenzi wetu wa ZAWA kuzungumza kwamba tujitokeze katika utekelezaji uchimbaji wa mitaro kwa mitaro kwa wingi, kwa wakati, tufanye kazi kwa bidii ili jambo litekelezeke kwa haraka. Mimi niongezee kwa sababu hapo action ni mtu wa vitendo, sio mtu wa bla bla. Nataka niwaambie mimi kama mbunge wa jimbo nitakusanyieni vijana nje ya taifa na nitawekeeni siku 5 mfululizo chakula baada ya kazi. Tutapata kondo hapa, wali na maharage, ikiwezekana na siku moja hata na mbuzi au kajigombe. Alimradi vijana hawa watakapopiga kazi mwisho wa siku wakamate bati ya wali, angalau atie kitu tumboni. Nafanya haya kwa kutekeleza ahadi, lakini pia na kutekeleza ilani ya chama changu cha Mapinduzi. Tuendelee kudumisha ustaarabu, amani na utulivu ndani ya taifa yetu. Inshallah tukimaliza hili tutaelekea na nyingine.
Hata hivyo, mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Wilaya ya Wete Omar Mshindo Bakari amesema kuwa kwa upande wao Mamlaka ya Maji bomba ipo tayari ambayo ni kati ya bomba ambazo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameahidi kuileta katika Mamlaka ya Maji Wilaya ya Wete.
Leo ni kukabidhi au kupokea mabomba kama ambavyo yamenunuliwa kutoka mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo na nyongeza ambayo imepelekwa na Mheshimiwa Mbunge. Lakini kwa ujumla wake, kwa upande wetu mamlaka ya maji tayari pampu tunayo, na pampu hii ni miongoni mwa pampu ambazo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliahidi kuzileta hapa Pemba, na tayari hiyo pampu imeshakuwepo ofisini kwetu. Mheshimiwa, kama mkurugenzi wa Baraza la Mji ambapo amesema kwamba wao baraza pamoja na Mheshimiwa mbunge wamechangia jumla ya milioni 31. Manake pesa zilizobakia milioni 38,026,150 zitatoka mamlaka ya maji kwa kukamilisha mambo ambayo yamebakia.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete Salma Abu Hamad amesema kuwa gharama za usambazaji wa maji katika kijiji cha Taifu na makisio ambayo yamepatikana kutoka Mamlaka ya Maji pamoja na gharama zote zinajumuisha ununuzi wa mabomba yenye mita 2000 ili wananchi wa kijiji cha Taifu waweze kupata maji safi na salama.
Gharama za usambazaji wa maji katika kijiji hichi cha Taifu, makisio ambayo yamepatikana kutoka kwa wataalamu wetu wazawa ni jumla ya shilingi milioni 69,26,150. Gharama hizi zinajumuisha ununuzi wa mabomba yenye urefu wa mita 2000. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya gharama hizi kuzipata na fedha kuingizwa kupitia mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo la Gando, tulikaa kikao pamoja na wajumbe na kupitisha jumla ya milioni 21,000 kwa ajili ya ununuzi wa bomba hizi. Na vile vile kupitia Mheshimiwa mbunge katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kupitia kuomba kura wananchi, Mheshimiwa mbunge alinikabidhi milioni 10 kwa ajili ya kuongezea ununuzi huu wa mabomba ili kuona pale kazi itakapoanza gharama ya ununuzi huu yani inaongezeka ili kupatikana vifaa kwa uhalisia wake ambao unahitajika. Mbunge oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya makabidhiano ya fedha hizi ambazo kupitia mfuko ni milioni 21 pamoja na mbunge milioni 10, tuliunda kamati ya watu watatu ambao walisafiri moja kwa moja katika kiwanda kinachoitwa Simba kwa ajili ya kununua mabomba haya. Na hili lote tuliliona kwamba tukimtafuta supplier ambaye tutampa kazi tusingalipata uhalisia wa vifaa ambavyo leo hapa tumevipata. Kwa hiyo tulichukua kwa kushirikiana na mkurugenzi wa ZAWA, alitupatia mtaalamu ambaye atakwenda kuthibitisha kwamba mabomba yanayotakiwa ni haya. Lakini pia kupitia kamati ya kuchochea maendeleo tuliondoka na mtu mmoja pamoja na afisa manunuzi wa ofisi, akisimama mwenyewe mheshimiwa mbunge juu ya suala zima hili la ununuzi.
Sambamba na hayo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk, ambaye ni mgeni rasmi katika hafla hiyo, amewaomba wananchi wa kijiji hicho watoe mashirikiano ya dhati kumpa mbunge huyo ili zoezi hilo liweze kufanyika kwa ufanisi kuweza kuondokana na usumbufu wa maji katika kijiji hicho.
Mara hii tumekubaliana na mkurugenzi baraza la mji Wete na halmashauri ya wilaya Micheweni wakae na waheshimiwa wawakilishi na wabunge waangalie miradi ya wananchi ambayo ni kero kwa wao, basi wapeleke kule 100% ya fedha zile, na waache kupeleka shilingi 300,000 400,000 ambayo kwa miaka 5 haitoweza kuwasaidia chochote, ndugu zangu wananchi. Na tunafanya hivyo kwa sababu ya kuwaondoshea zile kero ambazo sisi wenyewe kama viongozi wa mkoa huu wa Kaskazini Pemba tumesema kwamba tunahitaji ndani ya mwaka mmoja tuweze kuona kero hizi tumeziondosha kwa 75%. Na niwaahidi kwamba haya mwenzetu ambayo ameanza nayo huu ni mwanzo, na mara nyingi mwanzo unakuwa mgumu, lakini niwahakikishie, mpeni mashirikiano, hii kazi itafanyika ndani ya kipindi cha miaka 5, atakuwa kamaliza ahadi zake zote ambazo amezisema. Na niwaambie kwamba sisi tumejipanga katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba kuhakikisha kwamba taasisi zote zinaleta mashirikiano katika mambo mbalimbali ambayo yanawagusa wananchi wanyonge walioko katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Kwa hiyo mna kila sababu ya kuhoji, mna kila sababu ya kuuliza na mna kila sababu ya kushauri. Lakini nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Mji Wete, lakini pia mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete kwa umahiri uliouonyesha. Nikushukuru kwa dhati kabisa mkurugenzi wa ZAWA Pemba. Kwa aina ya pekee niwashukuru kwa dhati kabisa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na kama vyama vingine vipo basi niwashukuru sana.
Sada Saleh Kombo, Baraza la Mji Wete Online TV.